Lakini tunasema kwamba kila mmoja ajiulize, je, amefanya vya kutosha? Lakini sio tu amefanya vya kutosha. Je, niko kwenye mstari sawa? Sikaribishi hili jambo? Kwa kila mmoja wetu akijiuliza, hili jambo linaweza kwenda kukoma hapo mbele. Kwa hiyo ni rai yangu kwenu, wadau wote wa mapambano haya, kutafakari na kuchambua kwa dhati masuala haya ili kubainisha changamoto au vikwazo vya mapambano haya na kuchukua hatua muafaka. Wala rushwa wanapaswa kufahamu kuwa nchi zetu si vichaka vya kuficha fedha zilizotokana na rushwa au kufuga wala rushwa. Tunataka dunia nzima ifahamu kuwa Afrika si salama kwa wala rushwa, na hilo lionekane kwa vitendo kupitia hatua tunazozichukua dhidi ya wala rushwa na si mikutano, makongamano na maneno peke yake. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, wahenga walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Niwaombe sana viongozi wa Afrika wenzangu wote tuimarishe ushirikiano katika kukabiliana na rushwa. Natamani sana kuona maadhimisho ya mwaka huu 2023 yanaleta hamasa na msukumo au msukumo mpya katika mapambano dhidi ya rushwa. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru tena nyote kwa kunisikiliza. Na sasa nitangaze rasmi kuwa maadhimisho ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika yanayoambatana na maadhimisho ya utekelezaji wa miaka 20 ya mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa sasa yamehitimishwa rasmi.